Wa kata ya Ngamiani Kaskazini, wajumbe wa kamati ya siasa, mzee wangu mzee Zumo nimemuona, mbunge wa viti maalum Antu Mzodo aliyomaliza muda wake, lakini waheshimiwa sana wananchi wa kata hii ya Ngamiani Kaskazini, leo ni ufunguzi wa kampeni Ngamiani Kaskazini. Waongeaji ni wengi, tuna mengi ya kusema ili mjue wananchi kwa nini mwichague CCM. Lakini na mgombea naye atatakiwa apate dakika mbili tatu za kuzungumza. Sasa niwaahidi mimi nitarudi tena Ngamiani Kaskazini ili tuje tuzungumze na wananchi, kwa nini muichague CCM, kwa nini mumchague Fadi, kwa nini mumchague Kassim Amani Mbaraka, na kwa nini mumchague Mama Samia Suluhu Hassan. Nitagusia mambo kama mawili. La kwanza, kazi ya CCM toka imeundwa muunganiko wa Afro Shirazi Party na TANU ni kuhakikisha inapambana na maendeleo ya watu,
Kapata background nzuri, picha kali sana.
Kupambana na ujinga, mambo yaende vizuri, watu wafanye biashara kwa amani na kadhalika na kadhalika. Sasa kuna watu wanabeza haya maendeleo kusema kwamba yanakuja kwa kuchelewa, lakini nataka niwaambie maendeleo ni mchakato, na ugumu au ubaya uliokuwepo wakati watu wanapambana na maendeleo na ukubwa wa mji wetu unakuwa kama wewe pia, na watu wanaongezeka. Nchi hii walio wakati wanatafuta uhuru walikuwa milioni 15, sasa hivi tuko karibu milioni 70 na CCM oye! Basi hata wewe ukiishi na mkeo, wakati uko wewe na mkeo, maisha yako yako tofauti ukishazaa watoto saba. CCM oye! Lakini wote wanataka haki sawa. Mheshimiwa Fadi toka ameingia anapambana na mafuriko pale barabara 4 kwenda chini. Toka anaingia anasema nataka taa za barabarani, kwa sababu mwenzangu yule hana kiwanja cha shule, hana ofisi ya nini. Yeye anahakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara katika maeneo mazuri na ambayo ya usalama zaidi, na hilo amefanikiwa kwa miaka yake aliyokaa. CCM oye! Naombeni mpeni nafasi tena, mpeni nafasi ili akaungane na Kassim Amari Mbaraka, ili akaungane na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwaletea maendeleo katika kata ya Ngamiani Kaskazini. CCM oye! Nina mambo magumu nataka niyaeleze ili nde zangu nikakae pale. Dakika zangu ni mbili, tunaona ina katika moja. Chama chetu kina mchakato, mchakato wa kuwapata viongozi. CCM oye! Zinapigwa kura za maoni, wanaletwa watu, wanapigiwa kura za maoni, tunampata kiongozi. CCM oye! Wenzetu wanabeba ajenda yetu, wakisimama kwenye majukwaa wao ndio wanasema tumeamuliwa, tumefanyaje. Wakati aletwa hao wengine, nyie mlikuwepo. CCM oye! Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna ugomvi, hakuna vita, hakuna jambo lolote baya. Kila kitu kimepangwa kwa mikakati. Hakuna sojua ndani ya Chama cha Mapinduzi kulikuwa makundi mawili makubwa kati ya Omari Ayubu na Ummy Mwalimu. CCM oye! Lakini wale wote wameshakaa kwenye uongozi, wanajulikana, wanafahamika CV zao. Kutengeneza serikali si kupata wabunge na madiwani tu. Serikali ina nafasi nyingi. Hawa wawili tushawajua. Huyu mwingine CV yake inaonyesha yeye kazi yake ni kudili na jamii, tumpeleke kwenye majamii. Hawa wawili tutawatafutia kazi nyingine ya kufanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini sisi tuna vikao vya kwenye kahawa kusema maneno yasiyofaa. Kama wangekuwa hawafai wengeshakatwa, wasengerudi hata kwenye kura za maoni. Wamegombea wengi wakarudishwa hapa. Wanafaa na watapata nafasi kubwa zaidi ya ubunge. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wasibebe ajenda yetu. Mpango wetu Chama cha Mapinduzi ni kuitengeneza serikali ili kuhakikisha tunapambana na maisha ya watu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.